Changamoto ya ucheleweshwaji wa upelelezi wa kesi. Wapelelezi simple. Changamoto yetu ni nini? Hebu tufanye haki. Usisikie raha kila wakati mlalamikaji kuwa anakutafuta kwenye simu. Usisikie raha kila wakati huyu anakuja anakutafuta tu anakuambia acha. Na kesi imeletwa pale ina miaka kama 4 nafikiri, nimeambiwa kama 4, watuhumiwa wa mauaji wako tu mahabusu, hawajapelekwa hata kotini mara moja, wanaambiwa upelelezi haujakamilika. Tena nilisahau kukwambia, nikirudi naomba uje nije nikupatie pale. Upelelezi haujakamilika. Kamilisheni, wapelekeni wakapate haki zao huko, na wewe uweze kufanya shughuli zako zingine. Sio raha kujaza mafaili na kazi nyingi kwenye meza. Maana yake ni kwamba kwa namna moja, aidha wewe ni mzembe ama kazi uliopewa huiwezi. Kwa hiyo hujui pala pa kuanzia. Tumsaidie huyu mama. Vijana. Kuna mmoja juzi kidogo nikukamatie. Nilipokuambia kule nimeenda kule chini kule nikakuta kuna nani magari. Msinywe pombe za vile ni fedhea. Msinywe pombe za vile ni fedhea. Uzuri kuna maeneo nikikaa huwa sitaki mtu anijue. Kwa naangalia. Ila niliumia sana. Afisa wewe umeheshimiwa, umepewa dhamana kubwa sana. Unakaja unakunywa pombe kibwege namna ile. Unamwagilia moyo mpaka moyo unaloa chapa chapa. Ha? Msifanye hivyo. Kwa kifupi, naomba tulinde maadili tulionayo. Lakini kila mmoja kwenye sehemu yake ya kazi hakikishe ametekeleza wajibu wake. Usifikiri huyu atakufanyia kazi yako. Kama huyu atafanya kazi yako, palikuwa hakuna sababu ya wewe kuwepo kama huna habari. Kwa kazi yako wewe ni ya kwako. Ya kwako ifanye. Ndio maana wewe upo. Huyu mwenzio naye ana ya kwake. RPC saa nyingine mpaka anachoka. Natembea sana mimi kwenye huu mji. Napataga mashaka sana ninapopita sehemu, nakuta kwenye hiyo sehemu hapo pana askari wetu wa kikosi cha barabarani wamesimama, lakini sheria zinavunjwa mbele yao na wako busy. Unamuona afande kashika simu, anachati na simu, sheria zinavunjwa mbele ya miguu yake. Tuna changamoto kubwa sana hapa ya bajaji na bodaboda. Nilikuwa namwambia mama hapa. Lakini tuko watu ambao tuna wajibu wa kusimamia sheria. Ukiona sehemu vitu haviendi vizuri, ni sheria haijashikiliwa. Tunaona sawa, nchi inaongozwa kwa miongozo, sheria na kanuni. Kinyume cha hapo itakuwa kama geto la masela. Kila mtu anafanya anachotaka, ama sio? Naam, sheria isikosimamiwa vizuri, hii hapo tena hakuna uongozi. Hapo hakuna tena habari ya heshima, haipo. Maana kila mtu atafanya anachojisikia kufanya. Ni kuona wananchi wakiwa hawalalamiki. Dawati la jinsia, zile kesi ambazo ziko kule kwenu, nyinyi ni mahakimu, nyinyi ni mahakimu. Kwa nini mnamaliza kesi za watu pale kwenye dawati lenu na mashtaka yako pale? Haswa kesi za ubakaji na ulawiti. Achana na kesi za ndoa. Kesi za ndoa nyingi tunaweza tukazungumza nao, tuangalie namna gani ambao tunaweza tukarekebisha. Lakini inakuwaje mtu amebaka, amelawiti, afisa wangu wa dawati, wewe ndio unakuwa msuluhishi wa kuhakikisha kwamba pale watu wanabageni vizuri na shughuli pale inaisha. Aliyelawitiwa angekuwa ni mtoto wako, ungejisikiaje? Tusiwanyime watu haki. Sisi wote hapa tunaamini kwamba kuna Mungu, si ndio jamani? Na tunaamini kama kuna moto, si ndio? Walai nawaambia wengine tutakuwa kule kuni.